Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 6 ya mkasa wetu wa kweli kabisa kuwahi kutokea unaoitwa Mwalimu wa Zamu. Mwalimu wa Zamu. Mkasa huu umewekwa kwa njia ya maandishi na mwandishi anayeitwa Xaveri Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein
kutoka hapa Simulizi Club. Nambari zetu za simu utatupata kwa 0743 217 523.
Kabla hatujaendelea mbele katika sehemu hii ya 6, wacha tujikumbushe ni wapi ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 5. Nilikuwa najiuliza hiki naacha, kinakuja hiki kinapita, linafika hili linakwenda. Kwa kweli sikuwa sawa, nilichanganyikiwa sana. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo ilipita na ikafika siku nyingine ya Jumatano ambayo ilikuwa ni kiboko zaidi ya ile siku ya mwanzoni. Siku hii ya Jumatano ilijaa maajabu zaidi ya siku iliyopita. Nini kiliendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 6. Ilikuwa ni Jumatano angavu ambayo anga lilikasirika. Kila jambo lilienda mrama siku hiyo. Nakumbuka saa 4 za asubuhi nilishikwa mkono na Madam Haule na kutoka nje ya ofisi. Mwalimu huyu wa kike alikuwa ni mrefu kiasi. Ukimwangalia kwa mapepe utagundua ana rangi kama ya watu wa taifa la Urusi hivi, nusura afanane na Wakorea. Naye alikuwa ni rafiki wa Madam Priska, mwanamke ambaye nilihisi nampenda lakini sikuwahi kumweleza. Nilijaribu kumhoji kwamba tunaenda wapi, lakini wala sikupata jibu. Alinishika mkono Madam Haule, tena alinishika kwa nguvu na kuniongoza njia. Tulipita madarasa kidato cha 4, cha 3, cha 2 na hatimaye kidato cha kwanza. Bado mwendo ulikuwa ni mkali na hakuna neno lolote lililozungumzwa na mwalimu huyo zaidi ya kunishika kwa nguvu na kunipeleka sehemu anayoijua yeye. Tuliongozana hadi kufikia kwenye kiwanja cha mpira wa miguu. Hapo akasimama na kugeuka kuniangalia. Akakutana na swali lile lile nililomuuliza mwanzo. Tunaenda wapi mwalimu? Kwa kuwa tulizoea kila siku masihara, akatabasamu tu kidogo, akanishika tena mkono na kuendelea na safari bila kuongea chochote kile. Kwa sasa tulikuwa tunakaribia poli kubwa sana lililokuwa linaziba shule kwa kuacha mipaka kati ya shule na nyumba za wanakijiji. Nilishangaa sana kwa sababu tulitembea sana hadi nikaanza kuchukia, kwani hatukuwa na maelewano sahihi ya wapi tunakwenda na tunaenda kufanya nini. Nikaanza kusimama kwa kukataa kwenda mbele. Nilitaka kujikwamua kutoka mikononi mwake lakini sikuweza. Alikuwa amenizidi nguvu tayari. Janja yote iliishia mashavuni mwake kwa kugeuka, kutabasamu na kunivuta tuendelee na safari. Alikuwa kama bubu ambaye kuna zawadi anataka kunipa ila anashindwa kuongea. Alinishawishi tu kwenda sehemu ambayo yeye anataka. Nakumbuka tulitembea kwa dakika hadi 10 hivi, tukaacha nyasi kubwa ambazo zinapendwa sana na Wayao kwa ajili ya kuwezekea nyumba za nyasi. Mimi na Madam Haule tulijikuta tunatokea katika dimbwi la miti mingi na mikubwa iliyoota bila kuacha nafasi. Ulikuwa ni kama msitu. Nilianza kuogopa, kwani kwa jinsi sehemu ilivyo ilikuwa ni msitu mkubwa kabisa. Miti ilikuwa ni mikubwa iliyoshona haswa, tena miti hiyo ilitanda kila pande, kiasi cha mbele kulikuwa hakuonekani.
Ilikuwa ni mingi mno kama msitu. Tena ulikuwa ni msitu mkubwa kabisa. Sidhani kama kuna aina ya msitu kama huu katika mkoa huu wa Ruvuma. Hapo nilikasirika sana na kuchukua maamuzi mkononi. Nikasimama ghafla na kujaribu kujitoa katika mikono yake. Naam, niliweza kujitoa katika mikono yake. Hapo hakugeuka tena kama alivyokuwa anafanya mwanzo, wala hakugeuka kabisa nyuma kwa kuweza kuniangalia. Madam Haule aliangalia mbele tu huku mimi nikiwa nyuma yake. Kwa kuwa nilikuwa nimemzoea sana, sikuona shida. Nikataka kuongea lakini sikupata nafasi. Hali kama ile ya mdomo kuwa mzito ilinirudia tena kwa mara nyingine. Sikuongea chochote kile, nilikuwa kama bubu. Ghafla eneo hilo lilianza kutanda mvuke ambao ulikuwa unaenea kama moshi hivi. Nilichokiona kutoka kwa Madam Haule ni nywele zake za kichwani kuongezeka ukubwa na kuwa ndefu sana. Ziliongezeka ukubwa kutoka kichwani. Ziliongezeka ukubwa kutoka kichwani hadi shingoni. Zikashuka chini kukaribia hadi magoti. Zilirefuka mno. Hapo hofu ikaanza kunitanda na kuanza kutetemeka. Hadi wakati huo sikupata muda wala nafasi ya kuongea chochote kile. Mdomo ulikuwa mzito sana, mpenzi msikilizaji. Mwili nao ulikuwa ni mzito haswa kiasi kwamba nilishindwa kukaa wala kukimbia. Nilijikuta tu nimesimama kama sanamu lililopo posta. Mvuke ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba tulishindwa kuonana. Sikumuona tena Madam Haule. Msitu nao ulikuwa kimya sana kiasi kwamba hakuna cha ndege wala majani yaliyotikisika. Ulitulia tuli. Nilitetemeka sana kwa kasi kama ile ya jenereta iliyopo hospitali kuu ya Muhimbili kitengo cha moyo. Sikujua ni jasho au maji yaliyoniloanisha mwilini mwangu. Nilikuwa nimeloa sana. Msitu ulikuwa ni mkubwa na unatisha. Aliyenileta msituni hapo wala hakuonekana tena. Alipotezwa kabisa na ule mvuke. Niliogopa sana. Punde zilianza kusikika sauti za kuniita kwa jina langu. Sauti hizo zilianza kwa sauti ya chini tena kwa upole. Zilianza taratibu, lakini baadaye zilianza kukinzana. Yusufu. Sauti ya kwanza nilitambua ilikuwa inafanana na Mwalimu Kasembe, mwalimu mwenzangu ambaye tunafundisha darasa la kidato cha kwanza, lakini yeye alikuwa akifundisha somo la Kiingereza. Nilitaka kupiga kelele za kuomba msaada baada ya kusikia sauti hiyo, lakini nilishindwa. Bado nilikuwa bubu. Machozi na jasho ndivyo vilihamaki mwili wangu kwa muda huo. Kiukweli niliogopa sana. Haja ndogo ikanitoka pale pale, haja kubwa nayo ikanishika. Nilitetemeka sana, ndugu msikilizaji. Nikaisikia tena sauti ya Mwalimu Kasembe. Safari hii haikutokea mbali, ilionyesha dhahiri kabisa alikuwa yupo nyuma yangu. Nini kiliendelea? Nikusihi usikose kusikiliza sehemu ya 7 ya mkasa huu unaoitwa Mwalimu wa Zamu. Ni mkasa wa kweli kabisa kuwahi kutokea, ukawekwa kwa njia ya maandishi na mtunzi anayeitwa Xaveri Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein. Nikusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante.